Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni tunaangazia taarifa zote za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi la leo tunaangazia hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambapo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya timu ya wananchi ni Yanga Sports Club mara baada ya mechi ya jana kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya mechi ya hatua ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Ni mechi hizo ambazo imeweza kupigika katika viwanja mbalimbali, lakini siku ya jana ndio ambapo Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini mashabiki wa Young Africans waliweza kuondoka na ushindi na furaha tele katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo waliweza kucheza ama timu yao ilikuwa ikicheza na Waarabu hawa kutoka kule Algeria. Hawa ni CR Belouizdad, ambapo ilikuwa ni mechi ya hatua ya makundi kwenda hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi ilianza majira saa 1 kamili usiku, ambapo Young Africans alikuwa mwenyeji na kuweza kuondoka na ushindi wa mnara wa 4G, na magoli yote ya Young Africans yaliweza kufungwa na Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede. Huyu ni ingizo jipya katika dirisha dogo la usajili ambaye ametokea kule nchini Ivory Coast. Na katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, yeye ana magoli mawili, lakini katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika anafungua akaunti yake mabao akiwa na goli la kwanza tangu asajiliwe ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa mara baada ya mechi jana kutamatika, Young Africans aliweza kusonga ama aliingia katika hatua robo finali kuqualify na hatimaye kushika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D klabu bingwa barani Afrika akiwa na alama 8. Sasa mara baada ya mechi kutamatika, kama inavyojulikana ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ama yeye anaendelea na ile kauli mbiu yake kuweza kuzipa hamasa timu za Tanzania ambazo zinawakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa kwa kusema kwamba ile goli lake la mama bado liko pale pale. Na siku ya jana naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA ameweza kuwakabidhi Young Africans kitita cha shilingi milioni 20 pesa taslim za Kitanzania kwa Yanga Sports Club barabara kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Lakini pia fedha hizo ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliahidi kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli la ushindi kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hivyo Young Africans jana wakaweza kukabidhiwa shilingi milioni 20 mara baada ya kuweza kuichapa CR Belouizdad magoli 4-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, magoli yote yakifungwa na Mudathir Yahya Zanzibar Finest, ambaye huyu nakumbuka alikuwa mchezaji wa zamani wa Azam FC, lakini akaonekana na mabosi wa Young Africans kwamba anawafaa katika safu ya kiungo na akaweza kusajiliwa. Lakini goli la pili kaja kufungwa na Stephane Aziz Ki boy from Burkina Faso, licha ya timu yake kuipambania Burkina Faso katika hatua za kufuzu ile michuano ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imefanyika mwanzoni mwa mwaka 2024, hakuweza kufika hata hatua ya robo finali na nusu finali, waliweza kutolewa mapema, lakini ndivyo ambavyo Stephane Aziz Ki. Lakini goli la tatu ni Kennedy Musonda, raia kutoka kule Zambia, na pia akaweza kuelekea Young Africans goli la tatu. Lakini goli limekuja kufungwa na moja ya wachezaji ambao ni ingizo jipya katika dirisha dogo la usajili ni Joseph Guede, ambaye kwa mara ya kwanza anafungua akaunti yake mabao katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na goli moja ambapo alifunga hapo jana katika mchezo huo wa hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Young Africans imeweza kupewa tayari milioni 20 mara baada ya kuweza kuitandika ama kusimamisha mnara 4G katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ilianza majira saa 1 kamili usiku na kuweza kutamatika majira saa 3 hivi, ambapo waliondoka na furaha huku wakiondoka na ushindi wa magoli 4-0. Mimi ni Official Moto Msanaji, nifollow kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia nenda kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashishu underscore TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.